Ninachowaomba sana ambacho tumekiona sisi CRB, kumekuwa na tabia ya wataalamu hasa ambao tunao kwenye ukandarasi huku kufronti kwenye makampuni ya watu wa nje. Ninavyosema hivi naeleweka? Wewe ni engineer, unakutana na wenzetu kutoka nchi yoyote ile, sio marafiki zako, sio wenzio, yaani nafikiri naeleweka. Wamekuajiri, wakati mwingine hata ajira ulioajiriwa hujui hata kinachoendelea, labda huko huko tu nyuma huko kabisa, hata kukupigia mshahara 300,000 400,000 za kutafuta, lakini mtu anakuambia bana, naomba nikupe share asilimia 46 au nikupe share asilimia 51, au kama wewe sio engineer anasema nikupe labda asilimia 40, alafu kuna mwingine engineer nitampa asilimia 11, jumla zitakuwa asilimia ngapi? 51, ili tuweze kubadilisha hii kampuni iwe kampuni ya kizawa, local contract. Unakubali, unachukua zile share, mnakwenda BRELA mnabadilisha, alafu mnaleta application kwetu, mnataka muwe kampuni ambayo ni local. Lakini ukijua kabisa kwamba kilicho cha kwako pale ni mshahara pekee, sio kama naeleweka. Kwa kufanya hivyo unaidhulumu nafasi yako, unawadhulumu Watanzania wenzako na unaihujumu nchi. Sio kama naeleweka. Kwa hiyo tunapozungumza local content, capacity building for local contractors, iwe kweli makandarasi wa ndani. Hamna anaye kuzuia kuungana na Mchina, hamna anaye kuzuia kuungana na Mwingereza, hamna anaye kuzuia kuungana na Marekani au mtu wa nchi nyingine yoyote. Kama kweli muungano wenu ni wa dhati, ni wa kibiashara na faida inapatikana kwa ajili yenu wote, hasara inapatikana kwa ajili yenu wote. Sio kama naeleweka? Hakuna mtu anayekuzuia kwa sababu dunia ni kijiji. Leo tunafanyia biashara Tanzania, kesho tutafanyia biashara Uturuki, kesho kutwa tutafanyia biashara United States of America. Hakuna mtu anayekuzuia. Unachozuiwa ni kuwa fronted ili kampuni iwe loko wakati kweli sio loko. Tukianalyze beyond reasonable doubt, tukagundua kwamba umefront, sheria yetu inakutaka tuifute hiyo kampuni, na nyie wote ambao mko pale kama madirekta mfungiwe, msiruhusiwe kufungua kampuni yoyote ya ukandarasi mpaka baada ya miaka 3. Kwa hiyo utaona ni kwamba kampuni hiyo ambayo unajitolea ili uendelee kuwa mwajiriwa itafutwa, na wewe utapoteza kazi na utaruhusiwa kuingia kwenye kampuni nyingine yote kama mkurugenzi. Nafikiri wote mnasikia maendeleo yanayoendelea katika nchi yetu, mijadala inayojadiliwa bungeni na sehemu nyingine, jitihada kubwa la local content la serikali, especially waziri wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa amekuwa mstari wa mbele kuemphasize kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais jinsi ya kuwawezesha wazawa. Hii nataka kuambia kwamba sio siasa ile ya kuingia na kutoka, hii ni siasa ya kweli. Kwa hiyo sisi kama makandarasi tujipange, tujipambanue ili nafasi hizi zitakapoanza kutekelezwa, sisi makandarasi wa kanda hii na makandarasi wa kanda zingine tuweze kuwa mstari wa mbele kutekeleza miradi hii ambayo ni ya serikali kwa ajili ya kuwezesha makandarasi. Na wote tunafahamu first impression matters. Wale tutakaobahatika wa mwanzo mwanzo kufanya ile miradi ya upendeleo tuifanye kwa ufasaha, kwa viwango stahiki, kwa wakati stahiki, kwa bajeti stahiki, na tuonekane tunabaki kidogo na manufaa kwa kazi tuliyoifanya inayotuwezesha kukua, ili tuweze kujenga kidogo, kuionyesha serikali kwamba makandarasi wa ndani tunaweza na Tunaweza tukafanya kila kitu kwa viwango stahiki na tunaweza tukakua, baadaye pesa zote za nchi hii zikawa zinazunguka kati yetu.